Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kumekucha Afrika.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, ikitangaza kutoka Washington DC. Ni saa 11 alfajiri kwa saa za Afrika ya Kati na saa 12 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Inayokaribisha, jina langu ni Sunday Shomari.
Na mimi ni Harrison Kamau, tukukaribisha katika matangazo haya ya nusu saa leo, ikiwa ni Ijumaa Disemba 11 mwaka wa 2020. Karibuni.
Katika matangazo ya Kumekucha Afrika asubuhi ya leo, wabunge huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wapiga kura kumwondoa spika wa bunge la nchi hiyo Jeanine Mabunda.
Tayari spika wa bunge Mabunda amechapwa marufuku na wameweza kumtosha madarakani. Ndio maana unaona kwenye bunge inakuwa raha.
Na katika habari nyingine, mahakama kuu ya Kenya siku ya Alhamisi imeamuru serikali ilipe fidia kwa wanawake wanne walioathiriwa na wimbi la unyanyasaji wa kijinsia baada ya uchaguzi uliojawa na ghasia wa mwaka wa 2007.
After 7 years of waiting and delays, today survivors of sexual and gender-based violence have a sigh of relief because today the High Court has served to victims of sexual and gender-based violence.
Baada ya miaka 7 ya kungoja na kucheleweshwa, leo waathirika wa unyanyasaji wa kijinsia wanaweza kupata pumziko la furaha kwa sababu leo Mahakama Kuu imetoa haki kwa waathirika wa unyanyasaji wa kijinsia.
This is a great decision that will not only have impact in Kenya but globally, as far as protection, investigation and prosecution of sexual and gender-based violence will not only have impact in Kenya but globally as far as protection.
Huu ni uamuzi mzuri ambao hautakuwa na athari tu nchini Kenya, lakini ulimwenguni kote kutokana na masuala ya ulinzi, uchunguzi na mashtaka ya kesi za unyanyasaji wa kijinsia na kingono.
Ni miongoni tu mwa mengi utakayosikia katika matangazo yetu ya Kumekucha Afrika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Harrison Kamau anaanza kusomea habari muhimu za dunia.
Maseneta wawili wa Marekani wameiomba serikali yao kutathmini kuwawekea vikwazo maafisa wa kijeshi au wanasiasa wa Ethiopia watakaopatikana kukiuka haki za binadamu kwenye mzozo wa Tigray ambao umekuwa ukiendelea kaskazini mwa Ethiopia kwa mwezi mmoja sasa. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, huo ndio wito wa kwanza kutolewa na wajumbe wa Marekani tangu mapigano kuzuka Novemba 4 kati ya wanajeshi wa serikali na vikosi vya Tigray People's Liberation Front TPLF. Mapigano hayo yanasemekana kusababisha vifo vya mamia ya watu, huku karibu milioni 1 wakitoroka makwao na 50,000 miongoni mwao wakiomba hifadhi kwenye nchi jirani ya Sudan. Tangu kutokea kwa ghasia hizo, kumekuwa na madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu kutoka kwa pande zote mbili, swala ambalo linatia doa kwenye uhusiano kati ya Marekani na Ethiopia ambaye ni mshirika mkubwa kwenye eneo hilo la Afrika lenye misukasuko mingi, hasa ikizingatiwa vita dhidi ya wanamgambo wa Kiislamu kwenye taifa jirani la Somalia. Maseneta waliowasilisha hoja hiyo ni Ben Cardin ambaye ni Mdemokrat na mwenzake Mrepublican Jim Risch. Umoja wa Mataifa umesema jana Alhamisi kwamba msimamo wake haujabadilika kuhusiana na eneo linalozozaniwa la magharibi mwa Sahara hata baada ya Marekani kutambua haki ya Moroko ya kumiliki. Msemaji wa katibu mkuu wa umoja huo Antonio Guterres amesema kuwa bado anaamini kuwa suluhisho la mzozo huo liko kwenye mapendekezo yaliyofanywa awali na Baraza la Usalama la umoja huo wa Mataifa. Jana Alhamis, Moroko ilisema kuwa ingerejesha mara moja uhusiano wake wa kidiplomasia na Israeli wakati ikisifu hatua ya Washington ya kutambua udhibiti wake juu ya eneo la magharibi mwa Sahara. Eneo hilo kwa muda mrefu limekuwa likizozaniwa kati ya Moroko na waasi wa Polisario Front ambao hivi karibuni walianza tena juhudi za kukomboa eneo hilo lililokuwa koloni ya Hispania katika miaka ya nyuma. Ripoti kutoka ofisi ya kifalme ya Moroko zinasema kuwa uhusiano na Israel ungerejeshwa mara moja muda mfupi baada ya mawasiliano ya simu kati ya rais wa Marekani Donald Trump na mfalme wa taifa hilo Mohammed wa Tano. Uchaguzi wa urais wa Somalia umeingia kwenye mashaka wiki hii baada ya wagombea wa upinzani kumshutumu rais aliyeko madarakani Mohamed Abdullahi Farmajo kwa kujaza watu kwenye kamati ya uchaguzi ambayo itaendesha kura muhimu ya awali. Upinzani umekaidi kwa kuunda kamati yao inayofanana na hiyo, ikichelewesha uchaguzi na kusababisha wasiwasi wa kimataifa. Sunday Shomari anaisoma ripoti ya Mohamed Kahie kutoka Mogadishu.
Kuna wagombea zaidi ya 10 katika uchaguzi wa rais usio wa moja kwa moja wa Somalia.
ambapo koo nne kubwa na makabila mengine walio wachache huchagua wabunge ambao wataamua juu ya mkuu ajaye wa nchi. Upinzani unamshutumu Rais Mohamed Abdullahi Farmajo kwa kukiuka sheria ya uchaguzi kwa kujaza kamati ya uchaguzi na washirika wake. Kamati hiyo inaratibu uchaguzi wa bunge kabla ya kura ya urais. Abdirahman Abdi Shakur, mmoja wa watu muhimu katika upinzani, aliambia Sauti Amerika kwamba rais aliweka wafanyakazi wa shirika la ujasusi la kitaifa linalojulikana kama NISA kwenye kamati hiyo. Jumuiya ya kimataifa pamoja na Marekani imeelezea wasiwasi wao juu ya mzozo wa kisiasa katika nchi ambayo tayari inakabiliwa na vitisho kutoka kundi lenye silaha la Al-Shabab. Balozi Donald Yamamoto alionya vikundi vya upinzani dhidi ya kupotosha mchakato wa uchaguzi. Waziri Mkuu wa Somalia Mohamed Hussein Roble aliahidi utawala wake utashughulikia wasiwasi wote ulioibuliwa kuhusu uchaguzi huo ambao umepangwa kufanyika mwezi Februari.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Tunaendelea nazo habari muhimu za dunia. Mkurugenzi mkuu wa shirika la chakula duniani WFP David Beasley jana Alhamisi, wakati akipokea tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka huu kwa niaba ya shirika lake kwa njia ya kimitandao, alionya kuwa takriban watu milioni 270 wanakabiliwa na baa la njaa ulimwenguni. Amesema kuwa kando na kufurahia ushindi huo, ni wakati wa ulimwengu kuchukua hatua za kuzuia janga hilo ambalo limesababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa, siasa mbaya na pia kama silaha kwenye mapigano. Beasley ameongeza kusema kuwa kati ya watu milioni 270 wanaokabiliwa na njaa, miongoni mwao milioni 30 wanategemea WFP kwa kiwango cha 100% ili kupata chakula. Kinyume na kupokea tuzo hiyo mjini Oslo kama ilivyo kawaida, Beasley alipokea wakati akiwa kwenye makao makuu ya WFP mjini Rome kutokana na hali iliyoko ya janga la korona. Beasley ameongeza kusema watu matajiri ulimwenguni wanamiliki jumla ya utajiri wa dola trilioni 400 na kwamba wakati huu wa korona utajiri huo umeongezeka kwa kiwango cha dola bilioni 2.7 kwa baadhi ya watu, wakati ambapo ni dola bilioni 5 pekee zinazohitajika ili kutoa chakula kwa watu milioni 30 wanaohitaji chakula kwa dharura. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema jana Alhamisi kuwa huenda mazungumzo yanayoendelea kati ya taifa lake na Jumuiya ya Ulaya yakamalizika bila kufikia makubaliano yoyote. Uingereza na EU wamejiwekea hadi Jumapili ili kufikia makubaliano kuhusu mikataba ya kibiashara kabla ya muda uliowekwa wa Uingereza kuondoka kwenye EU mwishoni mwa mwaka. Pande zote mbili zimetahadharisha wakazi wake kwamba huenda kukawa na habari zenye kutisha mwakani na kwamba wawe tayari kwa kipindi kigumu cha kibiashara kati ya Uingereza na mataifa ya EU baada ya karibu nusu karne barani Ulaya. Matamshi ya Johnson yamekuja wakati wapatanishi wakiendelea kutafuta suluhisho la mazungumzo yaliyokwama kwa wiki moja sasa. Kufikia Jumatano, mkuu wa EU Ursula von der Leyen na Johnson tayari walikuwa wameanza kuashiria kuwa muda uliowekwa wa Uingereza kuondoka kwenye EU utamalizika bila makubaliano yoyote kupatikana.
Naendelea kusikiliza Kumekucha Afrika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, ikitangaza kutoka Washington DC. Na habari chukua uzito wa juu alfajiri hii ni huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo wabunge wa nchi hiyo wamepiga kura kumwondoa spika wa bunge la nchi hiyo Jeanine Mabunda kutoka muungano wa FCC inayomuunga mkono rais wa zamani Joseph Kabila. Wabunge hao wakidai kwamba Mabunda hakumheshimu rais wa nchi hiyo. Austere Malivika anayo taarifa zaidi.
Ont voté pour, 200 ont voté contre. Tel est le résultat des votes.
Ni kufuatia uchaguzi wa wabunge ambao umefanyika leo hii kwa saa za usiku, ndipo spika wa bunge wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jeanine Mabunda ameondolewa kwenye uwadhifa wake baada ya mgogoro karibu wa siku 4 mfululizo na hata wabunge wakitwangana bungeni. Kwenye laini ya simu najiunga naye Tembosi Otama ambaye amekuwa bungeni wakati wa uchaguzi ulioendelea usiku.
Spika wa bunge Mabunda tayari, spika wa bunge Mabunda amechapwa marufuku na wameweza kumtosha madarakani. Ndio maana unaona kwenye bunge inakuwa raha, kwani hiyo sistemu ya zamani imeweza kuondoshwa madarakani.
Na tunaendelea kuhesabu sauti, lakini kwa sasa imeonekana nani huyo Mabunda amefurutishwa na ametoka, ameondoshwa madarakani.
Ni wabunge 486 ndio walishiriki kikao hicho, 281 ndio wamechagua kuondolewa kwa Jeanine Mabunda. Mbindule Mitono ni mmoja walioandaa mkakati wa kumwondoa Jeanine Mabunda.
Kura yetu ni wakati tulikuwa tukipiga kura, hii kura ilikuwa tuko tunaangalia sasa kuangalia kama tunatosha huu president wa bunge. Sasa tulikuwa tukifanya sisi peke tukichambua, tukifanya hesabu, na wakati hesabu tunaona tumemwondosha, tunakuwa ekarka sana, ameondoka. Ndio unaona furaha ndani ya bunge kusema huyu president wa bunge ameondoka toka, na kuondoka yake ni mwisho wa Kabila, kukosa yake ni Kabila kushindwa kabisa. Ndio vile unasikia furaha mingi ndani ya bunge. Basi tumepigana kama siku ngapi hivi tuko tunapigana humu. Sasa hivi furaha inatoka humu, ni kuonesha kama Kabila yeye mambo yake imekwisha.
Baadhi ya wabunge waliokuwa wakimuunga mkono Jeanine Mabunda kutoka chama cha FCC walimtoroka, kama huyu Jadoka Sereka Mangwengwe.
Ndio, mimi ni bunge, nasimamia wananchi, na ndani ya kila kitu unapaswa kuswali wananchi walionituma. Napasha kuangalia wapi intérêt yao iko, ni kule ndio naegemea fasi kuko intérêt ya wananchi walionituma.
Vyama vinavyomuunga mkono rais wa zamani Joseph Kabila vikisema kwamba havitatambua ofisi hiyo. Ezekias Muhaya ni kutoka chama cha PPRD Kivu Kaskazini.
Tunaona inakuwa sawa, vitu hatutaweza kuvumilia. Ndio maana tuliitana na tunatangazia Wakongomani ya kwamba awe nani, hata kama ni yeye mwenyewe rais, hata askari, hata polisi, kama wanataka kutembea kwa njia hii watatuona katika barabara, sababu ni sisi tulifukuza kidikteta cha Mobutu na sasa tuko tayari tena kufanya vita ile.
Hoser Malivika, Kumekucha Afrika, Goma.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Harrison Kamau anaendelea na habari zaidi za dunia.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wajumbe wawili kutoka kwenye kamati ya baraza la Senate kwenye maswala ya kigeni wanaongoza mashauriano na utawala wa Trump ili kutafuta njia ya kuondoa Sudan kwenye orodha ya Marekani ya mataifa yanayofadhili ugaidi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani tayari amefikia makubaliano na taifa hilo kwamba Khartoum iwafidia wahanga wa mashambulizi ya kigaidi ya mwaka 1998 na 2000 barani Afrika na Mashariki ya Kati kama njia ya kuondolewa kwenye orodha hiyo pamoja na kuondolewa lawama kama taifa. Hata hivyo, baadhi ya wajumbe wa Marekani wamepinga hatua hiyo wakisema kuwa huenda ikazuia wahanga wa mashambulizi ya kigaidi ya Septemba 11 mwaka wa 2001 hapa Marekani kutafuta haki yao kisheria dhidi ya Sudan. Pendekezo hilo linaloongozwa na seneta wa New York Chuck Schumer na mwenzake wa New Jersey Bob Menendez, hata hivyo, linalenga kufanya marekebisho kwenye wizara ya mambo ya nje ya Marekani yatakawezesha waathiriwa wa Septemba 11 kuendelea na kesi zao. Viongozi hao wamesema kuwa wametoa nafasi mbili za tafsiri ya kisheria kuelekea malengo hayo. Na waziri wa afya wa Nigeria Osagie Ehanire amesema jana Alhamisi kuwa taifa lake huenda linaelekea kwenye wimbi la pili la maambukizi ya COVID-19, wakati idadi ya maambukizi mapya ikisemekana kuongezeka kwa kiwango kikubwa kwenye taifa hilo linaloongoza kwa idadi ya watu barani Afrika. Wakati akizungumza kwa njia ya televisheni kwenye mji mkuu wa Abuja, Ehanire amesema kuwa visa 1843 vimeripotiwa katika kipindi cha wiki moja iliyopita, vikilinganishwa na 1126 vilivyoripotiwa wiki moja awali. Waziri huyo amesema sababu kubwa ya ongezeko hilo huenda ni kutokana na maambukizi yaliyoingia vijijini pamoja na wageni wanaoingia nchini humo. Taifa hilo lenye wakazi takriban milioni 200 kufikia jana Alhamisi lilikuwa na maambukizi 70,669 na vifo 1184 tangu janga hilo lilipoingia mwanzoni mwa mwaka.
Hata hivyo, halijaathiriwa sana ikilinganishwa na mataifa mengine barani Afrika. Tangazo hilo limekuja siku moja tu baada ya Afrika Kusini kutangaza rasmi kuwa imeingia kwenye wimbi la pili la maambukizi ya korona. Ni Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Mahakama Kuu ya Kenya jana Alhamisi imeamuru serikali ilipe fidia kwa wanawake wanne walioathiriwa na wimbi la unyanyasaji wa kijinsia ambao uliibuka katika ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007. Wote wanne watapokea kwa karibu dola 36,000 za Kimarekani, wakati walalamishi wengine wanne, wanawake wawili na wanaume wawili, kesi zao zikitupiliwa. Sunday Shomari anaisoma ripoti kamili.
Mahakama Kuu ilisema serikali inawajibika kwa kushindwa kufanya uchunguzi ulio huru na bora wa mashtaka ya uhalifu wa unyanyasaji wa kingono na kijinsia wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi. Matokeo yake, ilisema, ilikuwa ni ukiukaji wa haki zao za kikatiba. Madaktari wa haki za binadamu, taasisi ya hisani ambayo ilisaidia kupeleka kesi hiyo kortini, ilipokea vyema uamuzi huo wa kihistoria, wakisema ni mara ya kwanza nchini Kenya kwamba unyanyasaji wa kijinsia baada ya uchaguzi umetambuliwa na serikali na fidia kutolewa. Naitore Nyamu, mkuu wa madaktari wa haki za binadamu PHR nchini Kenya, anasema kwamba uamuzi wa kihistoria umetolewa na mahakama kuu ya Kenya.
After 7 years of waiting and delays, today survivors of sexual and gender-based violence can have a sigh of relief because today the High Court has served justice for the survivors of sexual and gender-based violence.
Baada ya miaka 7 ya kungoja na kucheleweshwa, leo waathirika wa unyanyasaji wa kijinsia wanaweza kupata pumziko la furaha kwa sababu leo Mahakama Kuu imetoa haki kwa waathirika wa unyanyasaji wa kijinsia.
This is a great decision that will not only have impact in Kenya, but globally as far as protection, investigation, and prosecution of sexual and gender-based violence cases.
Huu ni uamuzi mzuri ambao hautakuwa na athari tu nchini Kenya, lakini ulimwenguni kote kutokana na masuala ya ulinzi, uchunguzi na mashtaka ya kesi za unyanyasaji wa kijinsia na kingono.
Only have impact in Kenya, but globally as far as protection, investigation, and prosecution of sexual and gender-based violence cases is concerned.
Miezi kadhaa ya vurugu iligubika Kenya kufuatia uchaguzi wa urais uliopingwa mnamo mwaka 2007. Vikundi vya haki viligundua kuwa zaidi ya watu 1,100 waliuawa na watu wasiopungua 900 wanyanyaswa kingono pamoja na ubakaji wa genge na kuhasiwa. Miaka kadhaa baadaye, mahakama ya kimataifa ya jinai ICC huko The Hague iliwafungulia mashtaka rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kwa uhalifu dhidi ya binadamu, lakini kesi zote mbili zilishindikana baada ya mashahidi kushindwa kutoa ushahidi wao. Katika uamuzi wake Alhamisi, mahakama pia ililipa gharama.
So these damages have been awarded to only 4 of the 8 survivor petitioners, and these 4 survivor petitioners are female survivor petitioners who have been awarded 4 million Kenyan shillings each one of them.
Gharama za uharibifu zimetolewa na kwa waathirika 4 tu kati ya 8 waliowasilisha malalamiko, na hawa 4 ni wanawake ambao wamelipwa shilingi milioni 4 za Kenya, sawa na dola 36,000 za Marekani kila mmoja wao.
So this decision has come at the right time. Only 4 of the 8 survivor petitioners, and these 4 survivor petitioners are female survivor petitioners who've been awarded 4 million Kenya shillings each one of them.
Mmoja wa waathirika aliyelipwa fidia alisema, tunayo furaha kwa korti hatimaye imetambua madhara ambayo tulipata, walakini hatuelewi ni kwa nini korti ilitutenga na haikutoa fidia kwa waathirika wengine wanne. Lakini Nyamu aliongeza kuwa uamuzi huo ulikuja kwa wakati mwafaka. Vurugu pamoja na unyanyasaji wa kingono inaendelea kuwa mada kuu katika uchaguzi wa urais nchini Kenya, ambapo uchaguzi unaofuata utafanyika ifikapo Agosti 2020.
Cha Afrika ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ametangaza mipango ya adhabu kali dhidi ya wale wanaofanya unyanyasaji wa kijinsia baada ya kuongezeka kwa kesi za aina hiyo wakati huu wa janga la korona. Katika hotuba yake kwa taifa siku ya haki za binadamu Desemba 10, Chakwera amesema Malawi pia inahitaji kufundishwa kuhusu haki za binadamu mashuleni. Lamek Masina anaripoti kutoka Blantyre, naye Sunday Shomari anasoma ripoti yake kamili.
Rais Chakwera alisema takwimu inayoonyeshwa na idara ya taifa ya takwimu za ghasia za kijinsia inaogopesha.
3 years ago, the National Statistics Office reported that 1 in 3 Malawian women and girls between the age of 15 and 49 experiences physical or sexual violence.
Miaka 3 iliyopita, ofisi ya kitaifa ya takwimu iliripoti kwamba mmoja kati ya wanawake na wasichana watatu wa Malawi kati ya miaka 15 na 49 anapata unyanyasaji wa kingono au kimwili.
To make matters worse, cases of these crimes have since kept going up, and in the last 3 months of this year alone, the rate has been 35% higher than the same period last of this year alone.
Na kufanya mambo kuwa mabaya zaidi, kesi za uhalifu huu zimekuwa zikiongezeka. Na katika miezi mitatu iliyopita ya mwaka huu pekee, kiwango kimekuwa juu kwa asilimia 35 kuliko kipindi hicho mwaka uliopita.
The rate has been 35% higher than the same period last year.
Chakwera alisema mwelekeo huo unaonyesha kuwa chini ya vizuizi vya kutoka vilivyowekwa ili kupambana na COVID-19, uhalifu wa kijinsia umeenea. Alitangaza mipango ya adhabu kali dhidi ya wale wanaofanya vurugu za kijinsia.
The Ministries of Justice and Gender under my administration will prepare amendments to relevant pieces of legislation, including the Criminal Procedure and Evidence Code, to fast-track the disposal of such cases, to exact stiffer mandatory penalties against culprits, and to establish a sex offenders register for mandatory penalties against culprits, and to establish a sex offenders register.
Wizara ya Sheria, Jinsia na Utawala itaanza marekebisho ya kisheria husika, ikiwa ni pamoja na utaratibu wa makosa ya jinai na nambari ya ushahidi, ili kuharakisha kushughulikiwa kwa kesi kama hizo, kutoa adhabu kali za lazima dhidi ya wakosoaji na kuanzisha kusajili wahalifu wa kijinsia.
Chakwera pia alisema Malawi itahitaji kufundishwa kwa haki za binadamu mashuleni. Kwa miezi miwili iliyopita, wapigania haki wamekuwa wakifanya maandamano kadhaa dhidi ya kesi zinazoendelea za ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia kwa wasichana na wanawake. Wakati wa maandamano hayo mwezi Novemba, chama cha madaktari wanawake nchini Malawi na wanaharakati wengine wa haki walimpa Rais Chakwera siku 90 kuwasilisha hatua za kusaidia kumaliza unyanyasaji wa kijinsia. Kesi mpya za ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na wasichana huripotiwa nchini Malawi karibu kila wiki. Siku ya Alhamisi, vyombo vya habari viliripoti kuwa polisi katika wilaya ya kusini ya Mangochi wamemkamata mwanaume mwenye umri wa miaka 33 kwa kubaka dada watatu wenye umri kati ya miaka 12 na 14. Mmoja wao sasa ni mjamzito. Magi Kathewera Banda ni mkurugenzi mtendaji wa harakati za ilani ya wanawake. Anasema shida kubwa ni kwamba sheria za sasa hazitekelezwi.
I think they are not addressing the real issue, because if you look at rape, what is the They're saying you can go even up to death sentence.
Nadhani hatushughulikii masuala halisi kwa sababu ukiangalia ubakaji ni ipi hukumu ya juu?
Because for me, I think in Malawi, it's more about implementation of our laws rather than the laws themselves.
Wanasema unaweza hata kwenda kwenye hukumu ya kifo.
I think over years we have tried to come up with better laws, but you find that they are not being implemented.
Kwa sababu kwangu nadhani Malawi ni juu ya utekelezaji wa sheria zetu badala ya sheria zenyewe. Kwa miaka mingi tulijaribu kuja na sheria za jinsia, lakini unakuta hazijatekelezwa.
Implementation of our laws rather than the laws themselves. I think over years we have tried to come up with better laws that you find that they are not being implemented.
Immaculate Maluza ni rais wa chama cha wanasheria wanawake nchini Malawi. Anasema mitazamo kuhusu unyanyasaji wa kijinsia lazima ibadilike. Maluza anasema hatua zinapaswa kuchukuliwa kuharamisha vitendo vya kitamaduni vinavyodhuru unyanyasaji dhidi ya wanawake.
VOA Mitaani.
Na katika VOA Mitaani hii leo, wanawake wanaofanya biashara ya ngono huko Goma katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waeleza matatizo yanayowakumba tangu ugonjwa wa korona ulipoingia nchini humo.
Basi hakuna gisi ya kujikinga juu ya corona. Juu corona kwanza wanasema tu 1 metre 1 metre, tutalalana emu 1 metre 1 metre, jibu inakatala. Ingine barasema tuvale makashne, tapatia bwanako bizu uko na kashne, jibu inakatala.
Ndio ile saa munaanza fanya mapenzi hawezi ogopa kupatana mabizu juu ya kuambukiziana corona.
Hapana, corona haiko, tunaya tu ni gripe nje ko nasumbua batu na gripe nakuwaka tu, twapatiana mabizu, mwanapata gripe akunya dawa atapona, me atuogope kitu.
Kazi zetu hizi zishakuwa nguvu kabisa, tuko atafutisha hatupate, kama ni juu ya nini, kama ni juu ya korona sijue, hatupate hata kitu kabisa. Kama tutafuta, kuna mafuta, kuna chakula iko sasa, tutariske kukufia hata kwetuko.
Ndio, na wakati mko na munaanza fanya mapenzi na bwana, hamuko naogopa kama mutaambukiziana corona?
Tuko na ugopa tu, ni juu hakuna vya kufaa, hatuna zingine makazi. Tungekuwa na zingine makazi tungeacha, me hakuna vya kufaa, njale tatua vrema, hatuna hata kya kufaa.
Tofauti iko krize ishakuwa mingi. Mbele tulikuwa naendaka takutana na mwanaume takupatia ile ma 50 dolare ma 100 dolare, me masiku ni ishakuwa 20 dolare 10 dolare na 5000 francs, maana maisha ishacheza sana.
Wakati ya korona hawezi ogopa mwanamke juu na ule mwanamke mwenyewe unasema unajua naye anaweza kuletea korona. Korona haikuwake na kufanya mapenzi haikorespondre, haikutanani hata na siku moja na korona. Mapenzi ni yake ngambo na makorona yake ngambo. Wakati mnasema kama korona mapenzi na mwanamke mwenyewe aujue, mwenyewe aujue anaweza kukosea korona, na mwenyewe unajua nakuletea korona, mwenyewe uko naye mkitana njoo bibi yako. Mbona bayafaka separation ya kusema gabule bibi na bwana juu ya korona?
Tuko tunaenda tu, ndio tunaweka corona iko me tunaenda, hakuna vya kujikinga. Sa tutafika kule, unapata ule wako mwenye na kurumbata, utajikinga ai? Ndasema niseni vale cash nena niko mukazi yangu na minjo kazi yangu ile, hakuna moya kujikinga, nikurudia tu nikisha toka kule. Kama mtu anakunya ile masitronele kisipo wanasema oh maloe masitronele, tunakoroga tunakunya, basi ile ndio protection tu moya yenye tukwa jikinga nayo ile.
Vile vyote vinaonekana kama korona haikuwa ni maskara wanatupatia kusudi watu danganye. Ni shi tunaendelea na kawaida mapenzi yetu kama vile kwa zamani mpaka leo. Mapenzi hayakutanaka na korona hata siku moja ya dawa.
Ewan, leo vraiment bitu biko ngufu. Sa par exemple mi hapa niko na watoto wawili, niko munyumba ya kupanga. Bo mbele tulikuwa tanaenda musho yetu, unarudia hata uko hata na $50, $60 kama ulipata kabisa soko. Me leo uko naenda kupata hata wa $5. Make pale unashukuru. Bo sasa sagizi mimi niko na watoto ilifo basome, ilifo nilipe nyumba, chakula iko pale, na bingine vikiejitokeza mamagonjwa ndajiansortire ae. Vraiment avant corona vitu vilikuwa bien, mais hizi siku vraiment vitu viko nguvu sana, hata na shie tuko tu tunaona vinatulemea.
Ni kusema kwa wadada kama hawa ambao wanajituma kikahaba hivi kusudi wanasema ginzi inawasaidia kwa maisha, korona hayo haifati vile, donc inaua sana, donc haichague. Ni kusema tunawaomba ke waendelee kujikinga, kukamata mamesures ya protection.
Unasikiliza Kumekucha Afrika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Harrison Kamau anakusomea muktasari wa habari.
Maseneta wawili wa Marekani wameiomba serikali yao kutathmini kuwawekea vikwazo maafisa wa kijeshi au wanasiasa wa Ethiopia watakaopatikana kukiuka haki za binadamu kwenye mzozo wa Tigray ambao umekuwa ukiendelea kaskazini mwa Ethiopia. Umoja wa Mataifa umesema jana Alhamisi kwamba msimamo wake haujabadilika kuhusiana na eneo linalozozaniwa la magharibi mwa Sahara hata baada ya Marekani kutambua haki ya Moroko ya kulimiliki. Uchaguzi wa urais wa Somalia uliingia kwenye mashaka wiki hii baada ya wagombea wa upinzani kumshutumu rais aliyeko madarakani Mohamed Farmajo kwa kujaza watu kwenye kamati ya uchaguzi ambao itaendesha kura muhimu ya awali. Mkurugenzi mkuu wa shirika la chakula duniani WFP David Beasley jana Alhamisi, wakati akipokea tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka huu kwa niaba ya shirika lake kwa njia ya kimitandao, ameonya kuwa takriban watu milioni 270 wanakabiliwa na baa la njaa kote ulimwenguni. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema jana Alhamisi kuwa huenda mazungumzo yanayoendelea kati ya taifa lake na Jumuiya ya Ulaya yakamalizika bila kufikia makubaliano yoyote. Na waziri wa afya wa Nigeria Osagie Ehanire amesema jana Alhamisi kuwa huenda taifa lake linaelekea kwenye wimbi la pili la maambukizi ya COVID-19 wakati idadi ya maambukizi mapya ikisemekana kuongezeka kwa kiwango kikubwa nchini humo.
Na hapa ndio tunafika mwisho wa matangazo yetu ya leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mwamoyo Hamza alikuwa msimamizi wa matangazo haya, mwelekezi Dieudonné Cyubahiro. Hewani nimeshirikiana mwenzangu Harrison Kamau. Jina langu ni Sunday Shomari na kutakia siku njema kutoka jiji kuu la Marekani, Washington DC.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.